Siku ya kesho klabu ya Yanga itakuwa ikifanya paredi lake la kusherekea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2022 2023, ambapo unakuwa ni ubingwa wao 29 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tangia timu hiyo ianze kushiriki michuano hiyo, lakini pia tangia timu hiyo iundwe mwaka 1935. Sasa Young Africans kwenye kusherekea ubingwa, tunafahamu mwaka jana wao walifanya bonge la paredi ambalo lilikuwa halijawahi kufanyika hapa nchini Tanzania tangia ligi imeanza. Watu walikuwa wakichukua ubingwa walikuwa wanasherehekea tu kawaida, lakini mwaka jana Yanga walifanya kwa ukubwa wake, ikawa inazungumziwa barani Afrika. Hata yule kocha Elal ambaye baadaye pia alikuja kwenda Uarabuni, namzungumzia Pitso Mosimane, alizungumzia ile paredi ya Yanga na kusema kuwa hili si jambo dogo, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Si kawaida kuona nchi ambayo inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara inafanya paredi kubwa kama hili, inafunga mji, wanasherehekea ubingwa. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna mwitikio mkubwa sana wa mpira wa miguu, na hata sasa ukiangalia CAF kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi wamekuwa wakiziposti timu kutoka Tanzania kwa sababu wanafahamu kuwa tunapenda mpira wa miguu. Sasa kesho Yanga watakuwa na paredi kubwa ambayo wataianza kuanzia pale uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo itakuwa ni saa 3 kamili, kisha watapita VETA, baadaye Kamata, na baadaye watapita barabara ya Msimbazi, alafu mwisho watamalizia na makao makuu ya klabu hiyo ambapo ni Jangwani. Ndio Yanga huwa wanakwenda kumalizia pale na kufanya sherehe kubwa sana. Huu unakuwa ni ubingwa wa 29 na ndio Yanga inakuwa timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mwaka huu unakuwa ni kama vile mwaka wa kismart, kwa sababu michuano yote ambao wameshiriki basi wamechukua kombe isipokuwa mchuano mmoja tu ambao ni kombe la Mapinduzi. Lakini ukiangalia kombe la shirikisho wamekuwa washindi wa pili, ngao ya jamii walimfunga Simba Sport Club. Ligi kuu ndiyo hii hapo sasa inanukia. Siku ya leo wanamaliza michezo yao ya ligi kuu na wanapewa kombe lao kule jijini Mbeya ambapo wanakipiga na Tanzania Prisons. Lakini pia Jumatatu tarehe 12 watakuwa na mchezo dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, na ikiwa kama Yanga atashinda basi atakuwa amebeba treble, yani atakuwa amechukua makombe matatu ndani ya msimu mmoja. Atakuwa amechukua ligi kuu, kombe la Azam, lakini pia atakuwa amechukua ngao ya jamii. Sasa pia wakati Yanga wanakwenda kucheza siku ya leo, basi lao lile kutoka nchini Uganda tayari liko nchini na linafanywa branding kubwa kama ilivyo mwaka jana, na mwaka huu pia wameleta hilo hilo basi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasherehekea ubingwa kikubwa. Imekuwa nadra sana kwa siku za hivi karibuni, kuanzia miaka 2000 na kitu huko kurudi nyuma, tulikuwa hatujazoea kuona timu ikisherehekea ubingwa kwenye basi kama lile, lakini Yanga mwaka jana walionyesha njia na wanaendelea kufanya hivyo hivyo, na naamini hata pia watakaposhindwa kuchukua ligi, basi timu nyingine ambayo itachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara nao watafanya kwa ukubwa ule ule kama ambao Yanga wamekuwa wakifanya, kwa sababu vitu kama hivi vinaendelea kuipa thamani ligi yetu kwa sasa, ambayo ni ligi nambari 5 barani Afrika kwa ubora. Yani imetoka kuanzia ligi ya 10 mpaka imesogea ligi nambari 5 barani Afrika kwa kufuatiliwa zaidi. Vipi uniambie wewe, kesho pia utakuwa ni sehemu ya watu ambao watakwenda kusherehekea ubingwa wa Yanga pale Jangwani? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification na kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hii ni Bongo Plus TV.